Kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kaka.
Nabii.
Salama.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Upo live hapa Perfect TV online, naomba uweze kujitambulisha wewe ni nani na kwa kazi unayoifanya watu waweze kukutambua ili uweze kuwa na sapoti au uweze kufika pale unapopastahili. Twende brother.
Na mimi naitwa Hamdani Siraji Suleiman Kapoma, ila kwa jina maarufu kidogo ambalo linajulikana na watu wengi ni Kapoma Onana.
Ndio.
Ni mpira, kazi yangu ni mpira. Na kwa hapa nilipofikia toka nilipoanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kidogo ni hatua nimeipiga, kwa sababu chini mpaka juu inaonekana kwamba kuna kitu fulani, kwamba wajua unaweza kuwa unafanya kitu uone maendeleo, lakini namshukuru Mungu kuna mwanga fulani napata, kwa sababu toka nilipoanzia mpaka hapa nilipo namshukuru.
Ndio, na napenda kukupongeza kuwa katika yote unamtanguliza Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo jema sana, na watu wengi wameweza kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Hilo nakushukuru pia.
Inshallah, alhamdulillah, nashukuru sana.
Ndio. Watu wengi wameweza kukufahamu kama mtu ambaye ulikosa mwelekeo wa shule, uliweza kukimbia shule. Kwa wale ambao wanaweza kukufahamu, ila kwa ambao hawajui, tuelezee maisha yako ya nyuma ya shule yalikuwa vipi, au uliweza kumaliza kidato cha nne au darasa la saba, tuweze kujua historia yako kwa ufupi.
Ni kweli, lakini historia yangu sio nzuri sana, kwa sababu na imani riziki kama ipo ipo tu, kwa sababu nilianzia shule ya msingi sehemu moja inaitwa Karagwe Kaharo, shule ya msingi Kaharo. Baadaye nikahamishwa nikaenda kusomea Bukoba, shule moja inaitwa Jamia, kasoma hadi darasa kama la nne. Baadaye nikahama kupelekwa Kambarage, kasoma nikamaliza darasa la saba, nikachaguliwa, nikafanikiwa kushinda, nikachaguliwa Kanyaga Seko. Kwa ndio hivyo form one kuripotiwa, baada ya miezi 3 nikapewa suspension. Lakini sikukata tamaa wala wazazi wangu wakata tamaa, nikarudi shule form two.